Ilikuwa ni usiku, nipo kwenye kituo cha daladala nikisubiri usafiri wa aina yoyote utakaoweza kunifikisha magetoni kwangu Tabata. Nikiwa nimekata tamaa, alikuja binti mrembo akajitambulisha jina, anaitwa Sumi. Akanieleza kuwa yeye ni mgeni na alihitaji mahala pa kulala. Nikiwa nimechoka na uchovu wangu wa shooting, nilimjibu kinyonge kuwa mimi sio mwenyeji maeneo hayo, hivyo sifahamu nyumba za wageni zilizopo. Pindi nilipokuwa nazungumza naye, ikaja bajaji na kuniuliza kwamba anahitaji usafiri. Nikamjibu ndio. Nikamwambia naelekea Tabata Barakuda. Akasema sawa tuondoke. Sumi naye akasema mimi pia nakwenda huko huko. Akaingia kwenye bajaji na safari ikaendelea. Baada ya muda kidogo, hatimaye tuliweza kufanikiwa kufika Tabata. Cha kushangaza, Sumi alitoa noti na kunikabidhi, nami nikamlipa dereva bajaji bila kusita. Baada ya bajaji kuondoka, stori zikaanza. Nikamuuliza sasa ni wapi anaelekea. Akanijibu kuwa afahamu, ila akaniomba alale kwangu kwa siku moja tu, kisha asubuhi angetafuta ni wapi pa kuelekea. Haikuwa rahisi kuweza kukubali ombi lake, ila moyo wangu ulinena kwamba nimkubalie. Hivyo tukaongozana hadi magetoni kwangu. Hapakuwa mbali sana na stendi. Alafu ni geto fulani hivi la editor na kameramani. Yaani si la kifahari sana, ila lilipangwa kishikaji tu. Basi nikamkaribisha naye akakaribia. Nikamwambia atalala kwenye kitanda, mimi nitalala kwenye sofa langu kuukuu. Alitikia kwa kutikisa kichwa. Nikatoa msosi nilokuja nao, nikaweka mezani, kisha tukaanza kula huku stori za kufahamiana zaidi zikiendelea. Baada ya kula nilimpa maelekezo wapi bafu lilipo. Akaenda kuoga na aliporudi alikuwa amevalia kanga. Kiukweli nilishaanza kumtamani, ila nikajitahidi kujizuia. Akapanda kitandani akalala, nami nikasali, kisha nikaegemea kochi na kulala.